Glory, lakini ndugu waandishi wa habari, ninafikiri tumepata ufafanuzi wa madhumuni wa kuweza kuwa mbele yenu na kutaja kikosi cha timu ya taifa kwa mashindano haya ya African Games na faida. Sisi kama mimi kama mwalimu kwenye benchi la ufundi tunasema hii kwetu ni fursa kwa wachezaji, lakini na sisi pia walimu, kwa maana kwanza kinachonipa faraja ni kwamba tunazidi kutengeneza nafasi ya rank kupanda kimataifa zaidi, kwa maana kama tutacheza fainali Tunisia tutatoka kwenye hatua kwenye nafasi ya 8, nategemea tutakuwa tunazungumza kwenye nafasi ya 4 ya 6, na kama tutafanikiwa kwenda kwenye mashindano haya ya dunia, na yenyewe pia inatupa creativity ya kuweza kututengenezea rank kidunia. Hili ni jambo kubwa kwetu, kwa sababu kwa maana hiyo niseme tumelipokea na tunashukuru sana kamati ya Olympic kwa kuweza kutupa fursa au kutupa nafasi hii ya sisi kuwemo katika nchi hizi 8 ambazo zinashiriki kwenye mashindano haya. Baada ya kusema haya tu niseme mbele niomba nitaje majina ya wachezaji, kikosi cha wachezaji 16 ambayo wataingia kambini siku ya Alhamisi. Tutaanza off camp katika viwanja vyetu vya Coco Beach. Tutaanza off camp immediately tukiwa tunajiandaa kuingia full camp siku ya Jumapili. Kwa maana hiyo tutaanza na off camp kwa maana ya kuweza kuanza kufanya kukusanya wachezaji, kwa maana wachezaji wengine wako na majukumu tofauti tofauti, wengine wako Zanzibar. Kwa hiyo tunaanza kufanya taratibu za usafiri leo hii, kuanza kuwapatia usafiri waanze kusafiri kujumuika na wenzao. Kwa hiyo Alhamisi jioni timu itaanza mazoezi, Alhamisi asubuhi timu itaripoti hapa katika ofisi za TFF, na jioni tutaanza mazoezi ya off camp katika viwanja vya Coco Beach.